Is this 3,000, 300,000 in question? I don't want to talk about that story, please. That's a very sensitive part that hata siwezi taka uongelee for now. Whatever you just told me, nitakuuliza siku nyingine.
Omondi, are you live or not?
Niko live na obviously mute hiyo time yote. You can check. Why is it seemingly that you are fighting this younger sister, you are at the same time protecting?
Omondi, have you seen me? Have you seen me on TikTok fighting them?
No, but you're not fighting on TikTok. You are fighting kwa ground, maze. Unamkanyaga kukufa.
What ground? What ground?
Wow. This family issue that you can't solve.
Omondi, I'm asking you a question. I'm asking you a question.
Ah.
Is she in heaven? Like she cannot be arrested within a second.
She's not in heaven. Yes, I know you have that
Do you think if I want to arrest her, it will take me 5 minutes? It will take me less than 2 minutes to get that girl.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
You don't hate your sister.
And I can never hate my sister.
Then what is this? What is this war?
And let me promise you something.
The problem comes in. Who leaked Gilo Ntinyari's videos that you allege to have? Captain Samir also claims to have. Who sent these videos to who and where?
I have told you again and again, and I'm not going to repeat this. When they were having the differences, Gilo ran away from Kisii.
By the way, you are making some sense to me, but from a very far distance. What if Captain Samir could be revenging?
That is what I'm saying. He's revenging to her, but she can't see it. She's blind. She's in too much love, and that's fine. You guys do not understand anything here. If you are listening to Diana Rose live, she said very well. Like, let me ask you a question. Have you hizo mnasikia wanalambana?
Very good. Very good.
Have you seen them on Telegram? It's just a simple question. The answer is no.
Oh, so the emphasis was on Gilo Ntinyari, but because literally the picture that is allegedly out, Hannah Benta is covering matiti yake is covered.
Na matako is covering, but my sisters, you can even put, you can also, you can zoom her pussy, you can see everything. Why can't you guys understand? Why can't you see the picture? What is wrong with you?
Oh.
What is wrong with you?
So this one, it is a well orchestrated revenge.
Of course.
I was wondering.
Calculated this way.
I was wondering.
I am Going, listen, it is calculated this way. The person who is doing this has shown my sister's body from the boobs to her pussy and in. Kuna watu wamesema hata wanaweza ona minyoo. Mimi hiyo Telegram, sinanga Telegram. There is a boy in this house believes that I she cannot.
Guys, I am leaking a conversation here and you guys are parading your nonsense. Can you behave?
She cannot calculate 1 plus 1 is 11.
Simutulie. Yeah.
She's blinded with too much love. If these people are doing something,
You see, there's really something that really surprises me. And okay, in one way or another, I am now supporting 10% supporting you in this. Why was Hannah Benta's nudes and everything covered? Yet Gilo Ntinyari's body kuanzia Kuma tunini tunini yote ilikuwa nje.
Because they want to tell my sister I am the one who leaked the videos, and they want my sister to hate me. They want us to hate each other. Like Gilo, when Gilo is in trouble, the only person can help Gilo is me.
Okay. So Samir anatupima shonde, si ndio?
You get the point? So anatupima shonde in a way that ni Kiki alileak na baby Kiki ndiye anakutoa nguo, Kiki ndiye amekutoa nguo. Ingelikuwa mimi nilitaka kuanika hawa wanawake, singefunika hata Hannah Benta. Unaelewa?
Okay. Sasa ndio Sasa hii kitu imeanza kunimekia sense.
Get the point?
Anyway,
Ingekuwa ni funika kuma yake venye Hannah Benta imefunikwa.
Ingekuwa ni wewe
Yani nikuulize swali, hata kama unachukia familia yako kiasi gani, unaweza toa uchi wa mtoto wenu nje, mwanamke wa kike? Nimezaa wasichana bwana, niko na wasichana nimezaa. Ni nini mbaya? Kwa nini hamuelewi?
Okay.
Why can't you see the math? What is wrong with you guys?
Okay, because I was asking if Kiki alileak uchi.
Hey, I want to ask you a question. On Telegram, have you seen any picture of these girls that are insulting me? Kwanza analitukana sana. Alisema anakuja kunionyesha. I've been waiting for her. Like I told soldiers, in case there's anyone coming, open the gate. You get the point? Because I know she's coming. She said she's coming. Atanionyesha. Mimi si ule mtu anachezanga na wao. Mimi Hana mimi anitishie mimi. I was like, kwa nini wamechelewa? Leo ni siku ya tatu wakirant. But Omondi, I want you to look at the pictures very well. Tell me, why would I hurt my sister with nakedness? Tell me, why would I cover other girls and leave my sisters open? Tell me why I would be so inhuman to that extent. You tell me why.
Okay, let me ask you something. Wah, hebu kidogo ke. Hey. What if you covered Hannah Benta intentionally so as to blackmail us as well?
I cannot do that because I respect women. Omondi, I want to send you a screenshot of how those pictures got to my phone.
Send me.
They are still there. You can still tell the source of all these things. I will take a screenshot and the date, and I'm going to delete the name of the person there and leave it there. I'm going to take a screen, not even a screenshot, a screen recording for you not to say she edited. Sawa sawa. And send it to you. You see who sent these pictures, these videos, not pictures. Sawa sawa. It was sent on the 18th of January.
Now let me
Listen first. And the 18th of January, I wasn't here. Sawa sawa. Sawa sawa. I was not in a good terms with Hannah Benta. She was insulting me that time so bad. If I was a bad woman, that is the time I would have leaked her nakedness. Are you getting my point? Are you getting my point?
I am.
Why? Wait until today. Why?
Okay.
Why?
Now let me ask you a very, very good question. If you have no issues against your sister, why was she put under house arrest in Coast?
She was never put in an, she was never, ever under arrest. Omondi, there are so many things that I've covered because that is my sister. Here, we have security. We have camera security. I have downloaded the videos, the clips, since the day one, since she got here. Every day, the way she was here. Like, I've never deleted any second kutoka ile siku alifika mpaka siku yenye alitoka. And those clips, the reason why they were downloaded, it is because she said, nyumba yangu Alikuwa analetewa magavana na senators.
Okay. Wachana na mambo za governor senator for a while. My question is very specific. Ile siku alikuwa anaharasiwa Mombasa, tuliona mpaka kisu. What was happening? Can you explain what was happening that particular day?
Hiyo siku alikuwa anaharasiwa, nobody harassed harassed her.
Okay. What was the knife for and what was happening?
So what happened is me, I was in the bedroom. Sawa sawa. And then all of a sudden a girl who stays here akaniambia Ntinyari ako live niko na kisu. Her bedroom and my bedroom is just next door. I woke up. The first person who knocked that door, it was me. And I told her, "Open the door." Sawa sawa.
You were in the same house where she had the knife and everything.
Yes, I was in the same house. Yes, I was in the same house.
Hiyo siku Gilo alikuwa live na 30,000 viewers, wewe ulikuwa kwa hiyo nyumba?
Nilikuwa kwa hii nyumba na sikuwa najua, nilikuja kuitwa kuna kisu.
Eh.
Like, this drama has been cooked to an extent that it's a mess and it has to be, what do you call it? It has to be dealt with. Why she was doing that. But she said amekataliwa kutoka. Drama zilianza hivyo. For the knife, it is not the first time for Gilo holding knife. It is even when my mother was alive, she would hold the knife and say she wants to kill herself. Now people are blaming me. Why did I allow them to get married? Why did I allow Gilo to get married to so and so? Omondi, you've never had a sister who threatens you at home, nitajua kama hamtakubali nifanye hivi. Mimi ni heri nijue. Ni heri nijue. Yeye na kujiua ni marafiki. Are you on the same chapter?
Yeah, I have seen such kind of ladies before.
For everything we do to her, sometimes we are forced to do it because we don't want to cause any harm. Sawa sawa. I have doctor's details for Gilo akiwa amekunywa sumu when my mother was alive. I have the cameras from home. Gilo bado akiwa na kisu anataka kujiua. It's not the first time. It is something that has been there for Gilo for so long, and a way of winning people is through threats.
Oh, so kitu ingine ikifanyika yeye anachukua kisu.
Yaani hata ukimkataza kitu na anakwambia ni heri nikufe, nitajiua.
Oh, niko na kisu ingine hapa sharp, ni venyewe mnampeanga blunt. Niko na ingine hapa sharp yenye hawezi cheza nayo. Umwambie akujie.
Now I want you to listen to me. I wish Omondi I can give you my father's number and talk to Dad and tell Dad you want to hear Gilo's story since she was 10.
Now,
I have told you I've had somebody, a family, a whole family in the name of lies that Gilo was raped at the age of 10. Kulane na vijana arudi at the age of 10. Omondi, huyu msichana ni wa bangi, tumemtoa.
What is this 3,000? 300,000 in question? I don't want to talk about that story, please. That's a very sensitive part that hata siwezi taka uongelee for now. Whatever you just told me, nitakuuliza siku nyingine.
Omondi, are you live or not? Hope you're not recording.
Niko live na obviously mute hiyo time yote. You can check. Why is it seemingly that you are fighting this younger sister, you are at the same time protecting?
Omondi, have you seen me?
Aye.
Have you seen me on TikTok fighting them?
No, but you're not fighting on TikTok. You are fighting kwa ground, maze. Unamkanyaga kukufa.
What ground? What ground?
Wow. This family issue that you can't solve.
Omondi, I'm asking you a question. I'm asking you a question.
Ah.
Is she in heaven? Like she cannot be arrested within a second.
She's not in heaven. Yes, I know you have that
Do you think if I want to arrest her, it will take me 5 minutes? It will take me less than 2 minutes to get that girl. But I do not want to.
No, listen, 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 Kiki. One.
And I am not going to do anything to her because I know what is happening. It is only a wise person who can see.
Hey. Okay, sasa Kiki, sasa 1 million people are against you online saying that you are frustrating your sister.
How? Did they see me arresting her? She left here. Or maybe I'll send you a text message that I sent to my sister when I was going to the market. I told her.
Let me, okay, do this, do this, do this, do this, do this, do this, do this. I want you to answer this question, okay? Tulia, I'm on a phone call. I'm coming back. Everybody hold on, please. Hii pressure mko nayo, tulieni. Calm down. I'm the Omondi the goat. Calm down.
Sikiza. Udaku itatuua. We, watu wamejaa ngori hapo comment section wanashindwa yao. Kwani kwa nini ya mute? Mmejaa ngori. Hamtaki kila kitu wapite. We. Hey, calm down, calm down comment section. Najua mnaandika bye na msongi bado mnataka kusikiza hiyo daku. Kuna mahali mnaenda.
Guys, kwa wale wanasema Collo amelipwa, I am a very straightforward person. Sawa? Mimi hata mtu anilipe siwezi kuja live in the first place. So mtu asipanue mkundi yake hapa aanze kuniudhi. Tutakosana nyinyi vibaya sana. Sawa? Hizo takataka za kulipa niambia Samira alianza kuniambia jana ati Kiki amenilipa. Sawa? I've been talking to Kiki since time immemorial, hata before niingie TikTok. Msianze kuniambia ujinga hapa. Sawa? I told Samir hakuna kulipa nimelipwa. Na I'm just one person. Ubaya yenyu mnataka ni unmute until nipewe reasonable doubts as to why I can unmute. Otherwise hakuna kulipwa nimelipwa na chai hamutakunywa. Sawa? Yeah. She said that you wanted her baby. Ulimwambia atoe mtoto kwa tumbo mlipe.
Wa. Yaani hamnanga adabu, yaani mnatusi mtu kwa live stream yake. Comment section. Sometimes mnatupeanga stress ingine yenye haiko. Mnatuchamba kwa, yaani unachamba mtu kwa live stream yake.
Hello. Hello.
Sio Lundi. Alafu akiunmute tena mwache kucomment vibaya, juu atawa mute. Atawa block. Aya guys, kama mimi hujanifollow ni follow hapo.
Hold on. Chicha.
Yes.
Niko na mtu kwa simu hapa, nikuulize. Wewe unaona Kiki akiwa, hebu nielezee ubaya wa Kiki. Nimeambiwa nikuulize swali.
Ubaya wake mimi yenye namlaumu yake ni wakati alikubali mambo ya Samiri na Ngiro iendelee akijua Samiri ni nani. But all along she has been standing with her sister. Mi ndio najua vile anapenda hiyo sister yake sana. Na hizi vitu mi naona hapo online zinanishangaza. Anampenda, anampenda na yeye ndiye anakuanga akimlipia nyumba kila kitu hapa Nairobi. Yeye ndiye ame, you know Collo, huyo ndiye amemchukulia nyumba akamlipia akafurnish mpaka nyumba. So at times nikisikia eti Ule msichana akisema, oh, huyu hata sukari hakuwa anapea mama yake mara sijui nini, hata nanishangaza sana. Mimi nakwambia hivyo juu mimi najua, mimi nimeenda mpaka kwa hiyo nyumba. Collo, unanisikia?
Nakusikia vizuri.
Na amejengea mama yake mansion.
Kwa hiyo mama yangu aishi kwa mansionette ya more than 10 million na akose sukari.
Walisema ufanyagi shopping kwenyu.
So kwa nini ujengee mtu na ukose kumpea chakula? Labda basi wanalala hata chini. Hiyo ndio sijui, kuna vitu sijui zinaendelea namna gani. Maybe kuna kitu, maybe huko si kwetu, maybe ni kwingine.
Sasa Chicha, wewe unaona makosa ya Kiki ni eti alifanya I don't understand. Na mbona inasemekana Chicha, wacha nikuulize Chicha. Mbona inasemekana ni Kiki ana frustrate sister yake na unasema anapenda sister?
Hizo vitu mimi zinanishangaza like sielewi sasa, sijui what transpired, ama Ngilo alimgongea pasi ndiye akasirika afike hivyo, ndio isemekana na mfrustrate kwa sababu
Because hata ndio
Yake no, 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 guys, no, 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 don't go there, don't go there, no, no.
sasa Kiki anapenda huyu sister yake, kila kitu yeye ndiye anamsupport mpaka hii wakati anafrustratiwa, Kiki ndiye anakuja anasimama na yeye anasema huyu mtoto ni wetu, ni wetu.
No.
Yeye ndiye anampea pesa kila kitu yenye anataka kutumia, yule akitaka kufanyia kitu yote. So what's happening here? Mimi hizi story nasikia, mimi siamini nani Omondi, because Kiki amesimama na huyu msichana tangu time mimi niliwajulia time ya Zakayo ndio nikuja kujua ni sister wa Kiki. Sawa? Ile pesa hata yote ya birthday kila kitu Kiki ndiye amesimamia. Imagine huyu ni sister yako amekukombolea nyumba na umeolewa, amekufanishia mpaka nyumba Omondi. Sisi wengine hapa tuko mpaka na mandugu masista, hakuna mtu anaweza hata kukosa rent hivi upigie hata nini nisaidie, ni ngumu.
Sasa do you agree because you know kitu yenye hata nauliza Kiki ni she is so quiet while people are saying that ana frustrate sister yake in the name of protecting her.
Anamfrustrate, anamfrustrate. Wacha nikwambie, kwa familia mambo ni mengi. Nani Omondi, ile watu mnajua hapo. Wewe ukiangalia Giro vizuri Omondi, wacha niongee na sister yake anisamee.
Yangu. Omondi, unakuwa na frustrate sister yangu.
Ukiangalia Giro vizuri, Giro utamwangalia ni kama hayuko
Nataka kuuliza very simple question.
Ah, Chicha sikia, Chicha
sawa.
Nauliza, unasema frustrate sister yangu.
sikia, Chicha sikia hapa.
I just want to ask a simple question. Huyo sister yangu ako London?
She doesn't, to me she doesn't look normal.
Ambia sister ngoja nauliza.
Kuna vitu anafanya hazieleweki.
Chicha ngoja, Chicha ngoja kidogo man.
Nauliza.
Ai.
Na frustrate sister yangu ako London?
What do you mean?
The answer is no, right? Nikitaka kumfrustrate mahali yako, unajua naweza dakika ngapi kumbeba?
Ai.
1 minute ni frustrate. But I do not want to do that because I am wise and I know what is happening. I have been with that girl for many years and I know her in and out. Sawa sawa, Mondi. And I do not want to come live and insult her or say names about her or say bad things about her.
Sasa
If her power is to come and lie and say many things that are not making sense, I have given her freedom. And let me tell you another thing you do not know. I don't hate that girl.
ya Chicha anasema unampenda sana.
You might think I am stupid, but I'm a stupid person. I do not hate that girl.
Ai.
And I've told you, it is only wise person and a bright person who can see this thing with their inner eyes. But if you're stupid and foolish, you cannot see anything. You cannot understand anything.
Ai, let me ask Chicha something.
And I am not coming live. I am not going anywhere to explain anything about my sister.
Chicha. Let me ask Chicha something. Chicha.
And you cannot see me live talking anything ill about my sister.
Chicha, niko na swali. Niko na swali mzuri sana kwako, sawa? Kiki says Kiki says kidogo niongee na Chicha tafadhali.
Omondi, I hope I am not live.
Kiki says anapenda sister yake sana na wewe you are a witness. Sasa swali yangu ni simple tu, Chicha.
Hello?
Okay? Hold on, hold on. Swali yangu Chicha ni simple tu. Umesema hapa Kiki anapenda sister yake sana.
Kwani niko live?
Sawa sawa. Kiki kidogo yawa. Hey,
Niko kwa simu. Omondi, umeleta live.
Wacha, ngoja ni mute kidogo Chicha. No, Kiki, can you hold on? Chicha. Shida iko wapi?
Sasa hapo ndio nimeshindwa kuelewa Collo. Hata mimi I'm confused because when I look back nikiangalia zile vitu huyu nani amekuwa akifanyia Gilo, nashindwa ni nini inaweza mfanya kwa saa hii ndiye arudi aanze kufanya hizi ujinga, because kwa family, katika familia zetu, hata kama ni wewe uko na sister yako hapo ametoka kufrustratiwa, ametoka kwa marriage ingine, then immediately unamuona anaingia kwa dramatic relationship unless kuna kitu anafanya ya kuwa threaten wanakubali. And of all the people, nani Omondi, sio kubaya. Mi hata sometimes nashindwanga kublame Samiri saa zingine kwa sababu nashindwa, wasichana wanamjua vile yako kila hapa, kila mtu ananijua vile niko, anakujua Mondi vile uko. Tena mtu anakubali anaingia hapo. Ni nini ilifanya mpaka hadi Kiki akubali Gilo aingie kwa Samiri? Kwa sababu hawa sio maskini, hawa ni watu wako na pesa. Kwa hivyo kwa Samiri yule msichana anatreatiwanga, wanajua Omondi, ninajua mpaka masista yake wengine au masista yake wengine hawana drama online. Why Gilo? Kuna sister ya Gilo mwingine mrembo pia kama yeye, na atakangi hata mambo ya kuingia hizi live, hata kuonekana kwa kamera. Ah, baba, baba nyamaza, nikomboka. Ah, quiet, tuko job. So nashindwa what inafanya huyu pekee ndiko yeye ndiye analeta hizi stress. Alafu Omondi, ukiangalia ule msichana vizuri, ule msichana na watu wote comment section hapo watakubaliana na mimi, hayuko mkamilifu vile kabisa, ako na katatizo kidogo. Ukimwangalia ngo and muobserve.
Oh, sasa nimejua. Bas, now there's something I know. I was only waiting for that part. There is something I heard. There is something I was supposed to join the dots. I was only lacking hapo pahali pa hayuko sawa. Aha. So ni mbaya. Endelea.
It's either alianza kutumia drugs akiwa mdogo. Wewe angalia muobserve hata vile. Wewe hata kizungu anaongea wewe unafikiria huyu mtoto amesoma. Hata kuongea kwake. Na uweze sema eti ni mambo eti ni eti juu yeye ni Mmeru, kwani awe masista yake wengine wote hata ukiwapata very fluent French, English, kila kitu. Huyu kuna kitu alianza kutumia mapema ambayo imemuaffect. Ingine sitasema, wacha comment section watu waongee.
So what if Kiki is saying the truth then? Because Kiki has told me the same.
Ah, mimi siwendo mkae umsome vizuri polepole, ni mrembo ako na figa vizuri.
What if Kiki is saying the truth? Because Kiki ameniambia the same thing.
Either anatumia bangi sana ama pombe imemwingia.
What if Kiki
Nyinyi hamjakaa na huyu, sisi ndio tumepiganga sherehe pamoja, sisi ndio tunajua. Nyinyi mnakuja kusema hapa no. No, wewe umemjulia hapo.
Kuna mtu apiga simu hapa tangu saa. Hello? Yes. Ati nini? Ah.
Kiki ako correct. Kiki anasaidia sistake.
Tafuta network ndio unipigie. Hapa Omondi FM tunataka clarity. Sasa niko na kitu kingine hapa yenye inanistua. Ni mbaya. So what if Kiki is saying the truth? Because Chicha has really confirmed to me What Kiki has told me. Chicha ameniconfirm kitu Kiki ameniambia.
Ako na depression kila saa, ama ako na vitu zinamsumbua. Yaani kuna kitu zinamsumbua, yani inamdisturb, ama ni watu wa kwao walimfanyia kitu yote. Sasa hata ni ngumu kumwelewa because ama sister wengine hawatakangi hata wako kina Blanka nyinyi, mimi namjua, mimi nawajua kwao wote, ila amekuwa affected akiwa mdogo.
Na mbona Kiki anampiga vita hivyo? Inasemekana that is.
Hapo ndio mimi nashindwa kuelewa, sababu sita comment. Sasa sijui vile mambo inafika hapo. Sasa mimi hata nachanganyikiwa. Unapenda sister yako sana sana sana, all of a sudden these things watu wanasema unampiga vita nini, like Collo, siwezi elewa, siwezi elewa hapo. Juu mimi naye kwanza, kitu kingine pia niko sure Omondi, hakuna venye nani anaweza kuwa ameitisha pesa. Huyu msichana anasema nani alimuitisha pesa. Kiki amuitisha pesa na huyu afanyi kazi na yeye ndiye anamlipia mpaka nyumba, ndiye anamfanishia mpaka nyumba, anamuitisha pesa ya nini Collo?
So it means there is something.
Alafu Collo, mimi kuna kitu moja nilikuwa nataka tuangalie hii mambo ya na niulize watu wako comment section, hii maneno ya nani aliitisha pesa, aliitisha online mkisikia ama ni story mnasikia eti huwa aliitisha? We Collins, you personally uko na ni ukweli aliitisha hiyo pesa ama we pia unasikia?
Nimeongea na Kiki. I've been talking to Kiki tangu mwaka na milele. Kiki ameniambia hakuna pesa aliitisha Gilo. Sawa. And what is 300,000 to Kiki, by the way?
Watu wanasema aliitisha live. Guys, kama aliitisha ni ukweli aliitisha live, live ya nani? Iko recorded, record iko. Kama kuna mtu ako na record mahali mwenye uko nayo, tunaweza kukupandisha hapa utuchezee. The moment itakuwa ni ukweli, pia mimi nitaconfirm hapa kuwa hata hizo video pazi zinasambazwa ni Kiki amezituma. Kama iko recording, mtu a request hapa niambie niko nayo, nimpandishe kwa guest atucheze hiyo recording.
Sasa Chicha, sikia, Chicha, wacha nikuchanue, sawa? Comment section nataka msikize kwanza, wacheni kutype sasa. Kuna michezo imeenda group of schools inachezwa na Kiki. That one I have to say here. Kuna mchezo meticulously. Kuna michezo ya kukata na soka inachezwa na Kiki. That one I have to confirm. Mimi nimeongea na Kiki, I know Kiki. I know IQ level ya Kiki ni moto ya kuotea mbali. Kuna michezo ya kukata na soka. Now let me explain how it is played. So nimeongea na Kiki kwa simu, so I've been talking to her. Listen. Kiki anasema, na usikize kwa sababu whatever she's saying is also true. Umejua, lakini Kiki ni whatever Kiki is telling me is true. And this is what she's telling me. Eti it could be that Captain Samir ana revenge juu ya Gilo, juu juzi Gilo alimtusi na akamuembarrass publicly after harusi. Supporting reason yenye ako nayo, Kiki anasema kwamba mbona uchi ya Hannah Benta ilifunikwa na ya Gilo imewachwa mpaka mtu anaona mpaka mara Gilo amepanua miguu hivi. Mimi nimeona hiyo video, anapanua mguu unaona mpaka small intestine. I have to commend that ako na sehemu nyeti safi, lakini that one is a good recommendation. Sasa Kiki ana reason na mimi from a very very learned perspective. Anasema Collo, mimi naweza funika uchi ya Hannah Benta alafu nifungue ya sister yangu. Alafu mimi Naye na masomo yangu namwambia nyewe, you are making sense. You are making sense. Sikiza hii mchezo Kiki ananichezea. Na this is a game Kiki is playing with 1 million TikTokers. Hakuna mtu anajua akili ya Kiki. Kiki or whoever released the videos covered them intentionally. Covered Hannah Benta intentionally. Na usikize kwa sababu this is a fact. Mtu alirelease video ya Hannah Benta na Jilo, alicover Hannah Benta intentionally. So Kiki ana reason from that angle. Eti mbona Hannah Benta uchi yake ilikaviwa, ya Jilo ikawachwa wazi? Kama ni mimi Kiki, naweza cover Hannah Benta alafu niwache sister yangu. Enyewe nikasema she must be making some sense. Anasema ni Captain Samir arelease hizo videos as a way of revenge. That one, it can be true. Tuanzie hapo. Conversation nataka tuende one by one. That can be true. Ukweli ama uongo?
It might not be true for one reason.
Yes, but no, hold on. It can be true. No, guys, hatusemi eti Kiki is right. No. I'm saying under normal circumstance it can be true. Sawa. Now, listen to the next part. Nikauliza Kiki, if Captain Samir welcomed, no, nikamuuliza, by the way, Captain Samir welcomed Jilo Ntinyari back after Jilo Ntinyari akakuja kumexpose TikTok. He welcomed Jilo Ntinyari so softly and lovely. Was that not a red flag for Jilo Ntinyari? Nikamuuliza hivyo.
It is.
Guys, nataka tuone hapa, we must know. We must know something, lakini lazima tu dig deep. Captain Samir, Jilo alikuja akamwanika mpaka akasema venye amekuwa akilala na Wasudanese, amekuwa akipigia bwana yake, ati alikuwa anakata kola bla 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 bla. Is that not a red flag to Jilo? It is a red flag. Sasa Kiki is riding on that horse that Samir could be revenging, but Jilo is not aware. Haya, nikamuuliza sasa swali yenye hajanijibu ni swali simple tu. Why was Jilo under house arrest in Mombasa if she cares for her? If she cares for her. Number two. Number ngapi? If she cares for her, why has she not arrested Lady Jacqueline or Truth Watchdog, who paraded her sister's news online? Why not? Nataka msikize pahali sasa we are concluding ni Kiki. Sawa? Nilimwambia you care for your sister a lot and you say you love her. Uchi zake ziko public domain. You know platform where hizo uchi zilireleasiwa. Ukifinya hao watu watasema ukweli zilitoka wapi. Mbona hujafanya hivyo? I want us to reason meticulously. Hapa si kuongea tu peke yake. Sawa? Kiki ako na powers. Kiki one call away, hata maskari watakuwa wananibishia hapa. I know Kiki. Najua Kiki nje na ndani. Kiki hata one call away, Jilo will be missing in action. Just one call. I know Kiki. Simu moja tu hivi, Jilo atakuwa amepotea. Sasa nauliza Kiki sasa, najua kuko hii live. Kiki, unatuambia you care about your sister, that you are not the one who alileak nude zake. Mbona usishike Lady Jacqueline? Mbona usishike akina Truth Watchdog as a way of protecting your sister? Mbona? Kama uko sure haukuwa involved kwa hii maneno ya uchi, why don't you take an action? Why don't you take an action? You have powers. I know you. I know Kiki big time. Why don't you take an action, Kiki? Yes, you have really given me all reasons as to why hauja expose sister yako. I want you to tell me, mbona uchukui action wakati uchi ya sister, uchi ni kuma ya mtu iko wazi mpaka naona small intestine.
Mbona usi we tume maskari wachukue Lady Jacqueline Ndiwa, aseme nani alimtumia uchi ya sister yako? Nyinyi.
Alikujibu wakati umemuuliza hivyo?
No. She said, this is what she said and I quote, "Nataka kuacha sister yangu afanye vitu atafanya, karma is a bitch," end of quote. Unanisikia? That is the question that if Kiki answers this platform today, nitasema sio Kiki ameexpose uchi ya Jilo na Anabenta. The same way Chicha is saying recording ya Kiki akiitisha pesa ikipatikana, tutasema ni yeye ameexpose. Mimi naye niko on the contrary. Kama Kiki anaweza sema anataka ku initiate a lawsuit against because Lady Jacqueline ndio aliexpose hawa wasichana. Sawa? So nataka mtujue kama Kiki anaweza sema sio yeye, aende ashike Lady Jacqueline, ashike kina Truth Watchdog, watuambie walitoa uchi wapi, ama namna gani? Hiyo siko sawa? Lady Jacqueline must tell the public alitoa uchi wapi, and Kiki must take part. I was surprised kuona Kiki akisifu Lady Jacqueline kwa live yake, na Lady Jacqueline akona uchi ya sister yako. Ulikuwa unamsifu aje?
Alimsifu.
Ulikuwa unamsifu aje? Wacheni sasa niulize maswali, TikTokers wanaogopa. Lady Jacqueline, ulikuwa unasifu Kiki nani? Kiki, ulikuwa unasifu Lady Jacqueline aje wakati ako na uchi ya sister yako? Tuongee sasa ukweli, kuna kitu hatuambiwi, kuna kitu hatuambiwi hapa. Sawa sawa. She was on the same platform with Lady Jacqueline who introduced uchi ya sister yake kwa public domain usiku wa manane. What was she doing there? What was she doing there? Akisifu mpaka kina Truth Watchdog. What was she doing there?
Kama aliwasifu basi mimi nimefunga mdomo.
What was she doing there? Huh? What was she doing there? Haya, wacha tena niwapee kitu kingine. Nimesema Kiki, kama huku leak news za Jilo Ntinyari, enda ushike Lady Jacqueline aseme nani alimtumia nini? Alimtumia uchi. Kiki, you have a capability ya kuarrest mtu yote TikTok, wewe nakujua. Just one call away utashika mtu akiwa Ndhiwa. Na kujua. Why haven't you taken any action on the same? Why? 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 Guys, mimi I like reasoning without anger and emotions and without taking sides. Kiki is my good friend. Lakini hapa naye anataka kuniosha. Hapa naona Kiki akiniosha. Ameniosha. Hapa ameniosha. She's my good friend, lakini hapa ameniosha. Why is Kiki not taking action? Uchi ya sister yako. Hakuna kitu inamalizanga mwanamke kwa ground kama kuma yake ionekane. Wacha niwaambie ukweli. Kwa wale bado kuma zenyu zisionekane, heri simu yako ipotee. Kiki anajua the impact of hii uchi. Anajua. Haya, sasa swali lingine, sasa wacha mpaka hapo nimewafungua macho kidogo. Wacha turudi sasa kwa msichana mwenyewe. Wacha turudi kwa msichana mwenyewe. Why is Jilo Ntinyari appearing so comfortable? Why is Jilo Ntinyari appearing so comfortable? Uchi yake ikiwa nje. Ha? Bwana, uchi ya Jilo Ntinyari ingekuwa pa TikTok without her consent. You guys don't know what comes with uchi ya mtu. Sasa Captain Samir kidogo kwa hii story. Captain Samir, pia wewe kuna maswali lazima ujibu.
What if and how did you convince Jilo Ntinyari to come back to you with love after alikutusi online? Because you are number one red flag to Jilo Ntinyari. Another fact is here. Hii lazima tuseme ukweli. Captain Samir is another red flag to Jilo Ntinyari. Huwezi tusi mwanaume kwa live yenye kuna watu 37,000 viewers, alafu babe come. Ah, usijali vitu ulisema online. Usijali hizo wachana nazo. Kuja babe, kuja. Kuja uja tuishi. Yes babe, come. Nyinyi. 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 Samir is another red flag to Jilo Ntinyari. Because I'm asking myself, how comfortable is Jilo after abusing Samir wanaitana babe all of a sudden the following day? Sasa hapa unaona hapa kati ya Kiki na Captain Samir kuna mtu alituma uchi za hawa wasichana pahali. Kati ya Kiki na Captain Samir kuna mtu alituma hizi uchi pahali. Hakuna mtu mwingine. Kiki, we are fighting Kiki and we are lying on Kiki on one thing. She has not taken action while Lady Jacqueline alianika sister yake. We ought to have seen her using what she claims to be her powers to arrest these people, waseme uchi zilitoka wapi. Eh? Si ndio? Si ni kweli? Right? Right? She ought to have used her powers kujua uchi ilitoka wapi rather than explaining herself. Hata hangeji explain, angeshika huyu haraka aweke ndani haraka. Oh, TikTok sema najua mlikuwa nasema ni mimi ndio huyo, ukweli imetokana. But none of that has been done.
Alafu Omondi, uliona nani pia naye akituchezea jana Watchdog, eti ametoa kutoka kwa namba ya German, tena kupigwa tena ni mchezo ingine iko. Sijui kama ulikuwa ulifuatilia hiyo maneno pia. Ni namba tofauti yenye hata ijulikani.
Ah. Kiki is the only person who can make us know. Kiki is the only person who can make us know uchi ilitoka wapi. Kiki peke yake.
Kiki, kama unatusikia as per now, maybe in the next one week tunafaa kujua the truth, na truth tutajua ya kwanza ni action, hatua kuchukuliwa kwa watu ambao walikuja na hizo videos online, then au watu watuambie videos zilitoka wapi. That's all.
By so doing, because you see guys, kitu the only thing that these people did a mistake here. Na mimi ni mkora, mimi ni mkora sana. Sikizeni.
Niaje teacher?
Miss Viviana kidogo. Sikizeni guys. Hannah Benta was introduced kwa hizo uchi as a cover up for two arguments. Kiki might argue uchi ya Hannah Benta ilifunikwa na Captain Samir ili a revenge Jilo na uchi yake. Captain Samir might argue Kiki alituma uchi ya Hannah Benta na Jilo because she doesn't want both of them. That is why uchi ya Hannah Benta iko in between there. It is used as a what? A catalyst to speed the rate of that reaction. Sawa? Uki argue hii side ingine, Hannah Benta must be mentioned. Uki argue ile side ingine, Hannah Benta must be mentioned. Ni mbaya. Miss Vivina.
Yes, Omondi. Mambo?
Poa.
Okay. Naweza nikachangia kidogo. Oh. Naomba nirudi nyuma ni kwenye pointi ya Chicha aliposema kwamba yule binti ana matatizo kidogo. Tukikumbuka katika ugomvi uliotokea, Kiki hakuwepo online, kwanza hakuingia online. Yeye ndo alikuwa anataka drama na ugomvi kwenye maisha ya ndugu yanakuwepo jamani. Nachukulia tu mfano, kuna rafiki yangu alikuwa anagombana kila siku na dada yake, wanashikiana visu nini nini, lakini unakuta kesho yake Wanaongea tena, yani unakuta nyie msiingilie ugomvi wa ndugu bwana, hebu niacheni, huyu ni dada yangu. Lakini Gilo aliingia live na anahisi labda ilikuwa anataka kumboka tu watu wajue kwamba niko kwenye mvutano na dada yangu. Pia alikuwa ameshakosea hapo, alikosea kwa sababu alikuwa anataka kumuonesha dada yake ni mbaya, wakati ameishi naye miaka mingi, na hata kwenye harusi yake dada yake alinunua gauni lile, alitoa hela akaenda akamnunulia gauni.
Omondi, mute. Kidogo kidogo Fina. Omondi, Omondi mute, najua unatumia iPhone live. Juu nasikia hizo echo. Yeah. Na,
Oh.
Haya, endelea Fina.
Umeona, kama angekuwa anamchukia dada yake, kwa nini dada yake yeye mwenyewe kwenye harusi yake alimnunulia gauni, wakati Captain Samiri alinunua pete yake mwenyewe na pete tu ya Gilo? Vitu vingine dada yake alitoa mchango. Kwa katika maisha ugomvi wa sisa na ndugu na familia inawezekana, wengine wanashikia na visu, wengine wanashikia na panga, lakini mwisho wa siku wanakuja wanakutana pamoja, wanaongea, inaisha. Gilo alichokosea yeye wakati anagombana na dada yake, hakutakiwa kuingia live kuwaonyesha watu kwamba ninagombana na dada yangu. Hapo ndo kilipoanzia. Ndio maana Gilo anaonekana kwamba yeye ni anamfrustrate yule mtoto, anaonekana na Kiki anaonekana mbaya kwamba anataka kumuua mdogo wake, lakini yeye mwenyewe anataka kujirusha, kushika kisu. Kwani tuliona Kiki ameshika kisu? Hakushika kisu. Kwenye swala la hela, mimi nilikuwa kwenye live ya Captain Samiri. Swala la hela Captain Samiri ndo alimention hilo swala, lakini tuliona akiwa anaongea na Kiki. Hatukumsikia Kiki ametaja kwamba nataka 3K ndio nimwachie Gilo, hatukusikia, lakini alikuwa anaongea na Captain Samiri. Captain Samiri baadaye alimute, baadaye akaja aka unmute akasema anataka ati nimpe 3K ndio nimwachie, lakini sisi hatukusikia kama yeye Kiki mwenyewe alimention. Aya, narudi tena kwenye swala la kutoa uchi, kuonyesha labda watu. Niko kwenye swala la Omondi. Omondi yuko sahihi. Kiki kama kweli anampenda mdogo wake na anasema kwamba yeye haja achia hizo video, anatakiwa aende kwa Lady Jack amuulize au amkamate Lady Jack kwamba niambie wewe au ni nani alikupa hiyo video tupate kujua, na tukishamjua tutajua ukweli kwamba yule binti labda kweli akili hana au ndio hizo wanavyosema sijui bangi au ndio alikuwa na ameabusiwa akiwa mdogo. Tutapata kujua ukweli, lakini hatuwezi kumhukumu binadamu mwenzako kwa sababu eti mnasema oh, alimabuse, oh, alifanya nini, wakati video ilikuwa live kwamba kabisa Gilo aliingia live na hatukuona Kiki kama ameshika kisu, hatukuona Kiki kama anataka kumuua. Ni yeye mwenyewe alitaka kuonyesha watu.
Aya, nyamaze kidogo, nyamaze kidogo guys, guys, guys.
Yes.
Kidogo nataka kuwasomea kitu hapa. Listen to this carefully and there is a statement that I will repeat twice. Sawa? Something about this whole Samir, Gilo and Hannah Benta situation is not adding up. It started when Gilo went live in a very emotional state and people online started pushing the free Gilo narrative. Nataka msikize carefully. The situation was already messy because of the public fallout between Samir and Gilo, and somehow Hannah Benta's name also started coming back into the conversation. Then later, listen to this, listen to this. Then later, Kiki joined Lady Jacqueline's live and even sent 10,000 ya unga. What caught my attention is the people, what caught my attention are the people who were on that live at that time. Raf Muli, Lady Jacqueline, and Truth Watchdog.
Rudia kidogo hiyo message.
Msikize carefully.
Anza vizuri ukimaliza.
Wacha nianze tena. I want us to be very, very, very careful. Something about this whole Samir, Gilo, and Hannah Benta situation is not adding up. It started when Gilo went live in a very emotional state, and people online started pushing for free Gilo narrative. The situation was already messy because of the public fallout between Captain Samir and Gilo. And somehow Hannah Benta's name was also coming back into the conversation. So, haya. Sasa, I want conversation to focus. Sawa. Conversation to focus. Listen to this part. Listen to this part carefully. Then later, Kiki joined Lady Jacqueline's live and sent 10,000 for unga. What caught the attention of the public were the people Who were on that live at that time. Raf Muli, Lady Jacqueline, and Truth Watchdog. Aya. Listen to this again. During that live, Kiki asked Lady Jacqueline, and I want to read this one loudly. During that live, Kiki asked Lady Jacqueline what kind of a person Truth Watchdog is. And Lady Jacqueline answered, and I quote, "He's a good person." Kiki responded, "Sawa." Wacha nirudie hapo. During that live, Kiki asked Lady Jacqueline, nataka sasa, nataka tena, nataka tena mjue sasa hizi uchi zimetoka wapi. Hiyo sentence peke yake. During that live, Kiki asked Lady Jacqueline what kind of a person Truth Watchdog was. Lady Jacqueline responded, Lady Jacqueline said, "He's a good person." Kiki responded, "Sawa." Then, fast forward to yesterday, when the video leak issue started trending. Interestingly, the same people that were on that live previously, Lady Jacqueline, Raf Muli, and Truth Watchdog, were the same same people that were discussing the nudes. Interestingly, the same same people that were on that platform when Kiki sent unga, were the same same people that were discussing nudes. Wacha tuendelee. Wacha tuendelee. Things escalated. Things escalated when Truth Watchdog joined and viewers realized he was actually the one who had access to the videos. At some point, he even said he could share them with Lady Jacqueline. At some point, Truth Watchdog even said that he could share them with Lady Jacqueline. I repeat, what type of a man Truth Watchdog is? Lady Jacqueline responded, "He's a good man." Kiki said, "Sawa." Few moments later, Truth Watchdog appears from nowhere with nudes and even dares to send them to Lady Jacqueline. Welcome to Omondi FM as we continue. After that, more people joined the live, including Teacher and Geoffrey Comedian. After that, after Truth Watchdog came out and said he had the nudes, so many people joined your live, including Teacher and Geoffrey Comedian. And the narrative shifted to saying Kiki ain't the person who leaked the videos. The narrative shifted to Kiki is not the person. But during the discussion, a voice note was allegedly played from Geoffrey Comedian. During the live, a voice note was played from Geoffrey Comedian, and the voice note said, and I quote, "Nauza," end of quote. Geoffrey Comedian played a voice note. Kama ulikuwa kwa live, Geoffrey Comedian plays a voice note, na hiyo voice note ilikuwa na, I quote, "Yes nauza," end of quote, which raised more question among viewers. Then another twist came in when Raf Muli suddenly claimed that Jilo is Kiki's daughter. Listen to how TikTok cards are played. Another twist came in when Raf Muli claimed that Jilo is Kiki's daughter. Something many people online felt was a random statement meant to divert public or attention of people From hiyo live kuhusu hizo uchi. Unanisikia? Raf Muli made that statement out of instructions to divert people's attention from uchi. Let us continue. Another thing people noticed, when Lady Jacqueline opened her live yesterday, she started crying on camera. Hey, welcome to Omondi FM. When Lady Jacqueline opened her live yesterday, she started crying on camera. Then later started calling influencers while they were already live. Sawa sawa. Each time the call ended up being played on those influencers' live streams. Yet she seemed to act unaware she might be on speaker. Mnakumbuka jana? Lady Jacqueline was calling influencers, anajifanya hayuko kwa speak. Some viewers are now wondering whether some TikTokers, okay? In fact, it was Kiki that was crying, not Lady Jacqueline. Kiki was crying live on camera yesterday in the evening. Do you remember? Do you remember? Do you remember? Haya, wacha tuendelee. Sasa viewers are now wondering whether there are some TikTokers that are used to control the narrative around this league. Or is it not clout as usual? Or is it not clout as usual? As I conclude, the question surrounding where, when, and how the news got to TikTok lies, and the answers lies with Lady Jacqueline, Truth Watchdog, Raf Muli, and Kiki. As I conclude, the answers to the questions of where, how, and when the news go to TikTokers lies on Lady Jacqueline, Raf Muli, Truth Watchdog, and Kiki. And I repeat, I repeat, I repeat again for the last time. What type of a man is Truth Watchdog? Kiki asked Lady Jacqueline. Lady Jacqueline answered, he is a good person. Kiki responded, sawa. End of my kicker.
Omondi.
Whatever you do with that information is up to you.
Omondi, kufikia hapa kila mtu ako na akili. Hatuhitaji mambo mingi hapa, ni case closed. Kila mtu sasa, it's not clout chasing for real, kusema tu kweli, but if that's what happened, then your answer is as good as mine.
Thank you.
Yes. Before then sikuwa kwa confused, but after listening to that, and if true indeed, comment section naomba hii case, hii mambo yenye Omondi amesema hapa ikuwe seconded. Is there anyone mwenye alikuwa katika hiyo live when Kiki joined kwa Lady Jacqueline? If that's the case, then tunafanya nini hapa kuongelea maneno sasa? Waisort kama familia. Mi personally sikuwa confused, nilikuwa na doubt watu watatu wakiwa ndani, yeye nilidoubt Kiki, nikadoubt Gilo na nikadoubt Samir. So if you people were there, game over.
Game over. Omondi the goat. I don't take sides. I don't abuse people. I don't take sides and I don't abuse people. But I state facts as they are. Omondi the goat. Kama hujafollow Omondi the goat, you have a lot of things to go.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.